Wakati kama huu, taifa lilikuwa lingali kujizoazoa kutoka kwa shambulizi la kigaidi chuoni Garissa lililosababisha vifo vya watu 147. Lakini chini ya mwongo mmoja baadaye, chuo hiki kimeonekana kuimarika katika usajili wa wanafunzi. Je, jamii hii ilijinasua kwa namna gani kutoka kwa minyororo ya unyanyapaa wa kuhusika katika ugaidi? Mwanahabari wetu Sheila Chelangat alizuru chuo hicho na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Siku ya Alhamisi tarehe 2 Aprili mwaka 2015 itasalia katika kumbukumbu za wengi humu nchini. Pigo kubwa lilikumba taifa baada ya kuwapoteza watu 147, wengi wakiwa wanafunzi wa chuo kikuu cha Garissa, huku wengine zaidi ya 80 wakijeruhiwa.
Well, it's a day that I wouldn't normally like to remember a lot. Of course, it's a reality, but a very, very unfortunate day in the history of our county, our country for that matter, and also for my own history, a day that actually is very painful.
Lango hili likitumika na washambulizi kuingia katika eneo hili, na kwa takriban saa 16 taasisi hii iliyokuwa na wanafunzi takriban 900 wakati huo ilikuwa chini ya mashambulizi makali yaliyokuwa yakitekelezwa na magaidi, ikipelekea shambulizi hili kuorodheshwa la pili baya zaidi baada ya mlipuko wa 1998. Kwa sasa imesalia kufungwa.
When I searched Garissa University on YouTube, Google, everything, I'm not seeing the picture that I want to show my parents. I'm seeing the 2015 attacks, everything, the 2015 attack. So my parents had that fear. Hadija, why are you suggesting to go to Garissa University?
I must admit it wasn't easy for me to join the institution because of the kind of notions that people have towards it, especially for those who are not from northeastern region.
Kufuatia yaliyotendeka, sasa chuo hiki kina kituo cha polisi na kwa saa 24 kuna askari wanaoshika doria, na katika lango hili jipya ulinzi umeongezewa maradufu, wote wanaoingia huku wakilazimika kuchunguzwa kikamilifu kwa kutumia vifaa vya kielektroniki. Vyumba hivi vya wanafunzi wa kike vilitekwa kwa muda mrefu na washambulizi, hasa chumba hiki hapa, yaliyofanyika nyuma ya kuta hizi yakiwa ya kuogofya.
These images are printed in our minds. Every day before I sleep, I scheme of how I can run away. If they come, I think of that before I fall asleep. But then I'm always sure that I'm safe because at night we have security men going around. You can even wake up at 3 and you'll meet them outside and they'll be like, uko sawa?
Ila licha ya hayo, idadi ya wanafunzi wanaolala shuleni imeongezeka.
The trend of the enrollment of Garissa University for the last few years has been increasing, and we have seen so many students coming to Garissa. Majority of the students who join our university are in the School of Education. Most of them want to be teachers.
Mnamo tarehe 19 Juni mwaka 2019, mahakama ya Garissa iliwapata na hatia watuhumiwa watatu kuhusu shambulizi hilo. Kwa sasa chuo hiki kipo mbioni kubadilisha simulizi yake na kurekebisha utambulisho wake, ikizingatiwa kuwa kwa miaka kadhaa kimekuwa kikikumbwa na unyanyapaa kutoka kwa jamii.
Fear is a spirit. Personally, fear is a spirit. And I would want to let people know that let us not hear from people. Come. People say you may not know how deep the sea is until you get there.
I've already convinced my mom, and keep in mind that mothers are the hardest to convince. So she said that I can go for the first semester, and then if she feels that it's not safe for me, I'm transferring right away. So it's already the second semester, I'm still here.
Kwenye kumbukumbu iliyojengwa kwa ukumbusho wa watu 147 waliopoteza maisha yao, mstari mmoja ulioandikwa unasema, nguvu ya elimu haitanyamazishwa kamwe hata kwa bunduki.
The university has come back to full swing, and that unfortunate picture, I hope, will just be thrown into the past.
Na baada ya kidonda cha awali cha mashambulizi chuoni humu, matumaini ya siku nzuri za halafu zinaonekana zikitawala kote. Makofi kwa wale ambao wamekataa kuyumbishwa na mawimbi ya uoga. Sheila Chelangat, runinga ya TV47 katika kaunti ya Garissa.